Sampuli ya tatu katika sampuli tatu ambazo ni mashrua za tawassul, at-tawassulu ila Allah ta'ala bidu'ai ar-rajuli as-salih al-hayy, ni kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa dua ya mtu mwema aliye hai. Mfano wake hadithi ya Anas fi sahihain. Anas radhiyallahu anhu anasema wakati watu wamepata njaa, asaba an-nasa sana ala ahdi an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakati watu wana njaa katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume yuko juu ya mimbar anahutubia, anatoa khutba. Mara mmoja katika mabedui akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulallah, halakatil mawashi wanqata'atis subul, wa fi riwaya halaka almal, halaka almal wa jaa aliyal, fad'u Allah ta'ala lana an yasqiyana. Mali zinaangamia, wanyama wanakufa, njia zinakatika za mali, mali zinaangamia, tuombee Allah subhanahu wa ta'ala atuletee mvua. Anas bin Malik radhiyallahu anhu yaqul فرفع النبي صلى الله عليه وآله وسلم يديه يدعو حتى رأيت بياض إبطه. Mtume sallam akainua mikono yake anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala mpaka nikaona weupe wa kwapa zake. Mtume ikawa anasema Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna. Anas bin Malik radhiyallahu anhu anasema thumma lam yanzil an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam an minbarihi hatta ra'aytu al-matara yatahadaru ala lihiyatihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume hajashuka katika mimbari yake na iona mvua inateremka na kutirizika katika ndevu zake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.